Kinywa chako tena asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, jina lako litukuzwe Mungu wetu. Umeinuliwa juu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Tazama malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne wanakusifu na kukuabudu Mungu wetu. Nami ninaungana na jeshi la malaika na makerubi na maserafi kukuadhimisha na kukuenzi. Ni nani aliye kwa mfano wako? Asante kwa sababu ni wewe peke yako umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni wewe peke yako umetupa na zawadi ya uhai. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante wewe Mungu usiyetuacha tukaanguka tukapotea, mfalme wa amani, unayetuwazia mawazo ya amani kama ulivyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Asante kwa ajili ya juma hili jipya na siku hii mpya katika maisha yetu. Tunajiachilia katika mikono yako yenye neema na rehema, ili utukufu wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana na kudhihirika katikati yetu, mfalme wa wafalme. Jehova Elishadai, ndipo tunapoanguka mbele za uso wako tukiuliza damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote, mfalme wa wafalme. Baba, ndipo tunapoanguka mbele za uso wako hata sasa tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi. Wewe Mungu julikanaye kwamba una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu, nasi tunaanguka mbele za uso wako tukiungama na kutubu. Wewe ni Mungu mwenye haki, nasi tu wenye dhambi. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu kabisa na tuoshwe kwa damu yako ya thamani. Utuangalie kwa rehema yako e Bwana, uruhusu tufunikwe na damu ya Yesu Kristo. Tufunike e Bwana na rehema zako, tufunike sisi tusiostahili wala kufaa. Tunaanguka mbele za uso wako kwa kuogopa na kutetemeka, tunajipiga piga vifua vyetu. Tumetenda dhambi, tumetenda dhambi sana mbele za uso wako Mfalme. Rehema yako na iwe juu yetu e Bwana, takase kwa damu yako ya thamani ili tufae mbele zako asubuhi ya leo. Jehova, asante kwa sababu ya nguvu ya rehema yako na kwa sababu kwako kuna msamaha. Hata sasa unarehemu watu wako na kuliangalia kanisa lako, na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, manguvu yote ya giza, maroho ya laana, roho zote za mauti na mamlaka za giza. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana za kila namna, kila aina ya magonjwa ambayo yamekaa ndani ya watoto wa Mungu. Asubuhi ya leo tunaachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu iliyojaa uhai wa Mungu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima ikatembee katikati ya watu wako e Bwana, katika jina la Yesu tunakemea magonjwa yote na maumivu ya kila namna ambayo yameshika miili ya watu wako. Tunakataa maroho ya mauti, toka roho ya laana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Baba, ulibariki kanisa lako, ulizidishe na kuliongeza, na uwafunike watoto wako na nguvu yako ya kimbingu. Asante kwa ajili ya juma hili ambalo ni juma la ushauri na utunzaji kichungaji. Asante kwa ajili ya wachungaji walioko hapa ambao kwa neema yako ya kimbingu e Bwana umewasafirisha. Wengine wametoka mbali asubuhi ya leo na wameweza kufika katika nyumba hii. Lakini asante kwa ajili ya wale ambao watahudumiwa. Baba, ninaliombea juma hili lote. Wewe peke yako umesema katika neno lako, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, asante kwa sababu kila mmoja ambaye unamhudumia kipekee, Roho Mtakatifu kapate kuonekana ukitenda, na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuonekana. Baba, ninawaombea wachungaji hawa, nami ninawafunika kwa damu ya Yesu, nasi tunawapaka na mafuta mabichi yavunjayo nira. Wape hekima na roho ya utulivu, na e Bwana ukawatumie wao kuwajibu watu hawa sawasawa na mapenzi yako. Watu hawa ni wengi kwa idadi, na wewe peke yako utawahudumia Mfalme. Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye atafika katika juma hili la ushauri na maombi ya kichungaji. Bwana, ukapate kuwabariki watoto wako, ukawafunike. Pokea heshima na utukufu na nguvu na mamlaka na uweza na ujasiri na neema. Asante kwa sababu uaminifu wako unakaa katikati yetu. Wabariki wote watakaohudumiwa. Amani yako ipitaye akili za wanadamu ikapate kukaa pamoja na kanisa lako. Umesema katika neno lako, amani Yangu nawapa na niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Mungu wa rehema uonekane ukitenda, na heshima na utukufu na nguvu zina wewe, kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Moyo wangu unanyenyekea sana asubuhi ya leo kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya kipekee ambayo Mungu wetu anasema nasi kila siku itwapo leo. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Lakini kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu hapa, naomba kutangaza matangazo machache. Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Jana Jumapili tulipata nafasi ya kufanya ibada ya uzinduzi kama ambavyo tumetangaziwa na baraza la wazee na katibu wa baraza Dr. Victoria Kisiombe juu ya maandalizi ya baraza la wazee wa usharika, na baraza limeandaa hii juma la Pastoral Care and Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji. Na kama ambavyo pia kila mara Dr. Victoria Kisiombe, katibu wa baraza, ametangaza hapa, ninasimama hivi leo kwa tangazia hii kwamba huduma hii tulifungua jana katika ibada yetu ya Jumapili, na huu ni mwaka wa tatu katika huduma hii ya ushauri na utunzaji kichungaji na maombi maalum ya kuombewa mtu mmoja mmoja na kufanyiwa deliverance na wachungaji makuhani wapakwa mafuta wa Bwana. Tungeinua mikono yetu kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa niaba ya baraza ninawakaribisha sana. Kama nimetangaza kila mara na kuzungumza, mwaka wa kwanza 2017 baraza la wazee lilipoandalia hii siku, tuliweza kuwahudumia watu 5,000. Mwaka 2018 walihudumiwa watu 7,000. Na baraza la wazee tena wamejipanga kuhakikisha kwamba mwaka huu huduma hii ya Pastoral Care and Counseling watahudumiwa zaidi ya watu 10,000. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwa namna ambavyo Mungu ametuheshimisha na ametupa nafasi hii ya kipekee. Tayari kliniki za ofisi za wachungaji kwa ajili ya huduma hii ya Pastoral Care and Counseling ziko upande huu, zimeshawekwa, na baraza limetumia pia muda mrefu wa kutafuta wasaikolojistii ambao wameweza kutengeneza hizo kliniki kama unavyoziona pale nje, hizo ofisi za utulivu, ili kila mtu aweze kuhudumiwa vizuri na kwa utulivu. Tungewapigia tena makofi mengi mbele za Bwana. Haleluya. Na nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa. Kwanza baraza kuandaa ni jambo moja, lakini kuwapata wachungaji ni jambo jingine. Kwa hiyo natumia fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji hawa ambao wameweza kufika. Ni wachungaji wenye kazi nyingi, lakini kiukweli tumewaomba kwa mwaka mzima, na mimi nitumie fursa hii wachungaji kuwashukuru sana. Karibuni sana katika huduma hii takatifu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwatangazia watu wote wanaoisikia sauti hii kwa njia ya TV online au kwa njia ya radio ya kwamba huduma ya kusikilizwa, kimsingi kila mtu anapaswa kusikilizwa. Na usharika wetu wa Kijitonyama tunasikilizwa kwa njia ya radio na TV online. Tunawahudumia mamilioni ya watu dunia nzima. Mwaka jana watu walisafiri kutoka South Africa, kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Uswizi. Watu walisafiri kutoka nchi kadhaa za Kiafrika na wakaja hapa. Na mwaka huu hali kadhalika wapo ambao watasafiri kutoka nje, lakini pia kuna wengine ambao utawaandalia huduma maalum ya ushauri online, na ninajua kwamba tutaweza kuwafikia wale walioko ughaibuni ambao hawawezi kufika hapa.
Lakini wachache mwaka jana kutoka Dubai pia walikuja hapa kwa ajili ya huduma hii. Kimsingi Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Dhiki ya ulimwengu haiondolewi kwa kukemea. Hauwezi kusema shida toka, dhiki toka, hiyo haiwezi kuondoka. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Dhiki haikemewi, wala huwezi kufunga maombi ya mfungo wa siku 100 au hata siku 20,000 ukaondoa dhiki. Dhiki ipo duniani, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na kujipa moyo ni kukutana na makasisi. Ufike hapo usikie jambo jingine. Musa alilia alipokutana na bahari na nyuma yake majeshi ya Farao, akapiga yowe, asijue ya kwamba mkononi mwake ana fimbo ambayo ataigawanya bahari na angevuka yeye na watu wote wa Israeli bila pantoni, bila kutafuta wazamiaji kutoka South Africa. Punga mkono wako pamoja nami. Na Mungu akamwambia Musa, endelea mbele, songa mbele. Ni maneno machache tu, endelea mbele, songa mbele. Mbele Bwana, mimi naona bahari Mungu. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako na hayo maji yatagawanyika. Huyo Mungu aliyezungumza na Musa yuko ndani ya wachungaji hawa. Na ndiyo maana ni wachungaji peke yao wanaoweza kufanya huduma hii. Ni wachungaji wenye nadhiri, ni wachungaji waliosoma pastoral care and counsel, ni wachungaji wenye kiapo cha kichungaji na nadhiri ya kutokuzungumza siri za watu. Ni hawa wako hapa. Hatuwezi kumuinua mwana fellowship kwa sababu ananena kwa lugha tukamwambia nenda kashauri mtu. Tunakuamini kwa sababu unanena kwa lugha, lakini hujafikia kiwango hicho. I'm very sorry. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka. Ni makuhani wako hapa na mapadri, na tunamtegemea pia sister mmoja atakuja baadaye ambaye ni mtawa atakaye pia kutana na wasichana ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo yule Mungu aliyemwambia Musa aliyekuwa amekata tamaa na akaendelea mbele ni Mungu aliyeko hapa. Yupo Elia aliyekuwa amelala chini ya mretemu na akafikiri kwamba akajiandaa kufa, akajinyosha chini ya mretemu akamwambia Bwana, iondoe roho yangu. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia Elia sio mtu wa kufa. Mungu akamwambia Elia, inuka ule unywe, maana safari hii bado ni ndefu kwako. Ile sauti iliyozungumza na Elia aliyekuwa ameshajitakia kufa, kumbe wala hafi, isipokuwa angenyakuliwa na akawa ni mwanadamu ambaye hataonja mauti. Nataka nikuambie huyo Mungu yuko ndani ya wachungaji hawa, na hata wale ambao wamekata tamaa ya kufa bado wataishi tena. Kwani naomba wale wanaonisikia, uko nyumbani, uko wapi, hebu funga safari pale ulipo, uje ukutane na timu ya wachungaji zaidi ya 20 ambao wamejiweka wakfu, na tumeiombea hii kwa mwaka mzima na tumejiandaa kwa mwaka mzima kukutana na watu ambao wamebeba mizigo. Usije ukakaa ukachanganyikiwa, ukabeba mateso ambayo moyo wako ukapasuka, ukapata presha na kisukari. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana wa mabwana. Pigie Bwana vigelegele na shangwe na makofi mengi. Na sasa ninaomba niwashukuru sana wachungaji wote ambao tutashirikiana pamoja nao, ila kwa umuhimu naomba niwataje wachungaji ambao tutashirikiana nao hapa wachache. Kwanza tuna mchungaji Dr. Mwanjota kutoka Dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Makofi. Tuna mchungaji Erasto Aila kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tuna mchungaji Peter Mgaya kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kuna mchungaji Amani Limo kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kuna mchungaji Prosper Kinyaha kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kuna mchungaji Ibrahim Gibore kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tuna mchungaji Victor Makundi kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tuna mchungaji Ruthi Mdoe kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tuna mchungaji Janet Mwambungu kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na tuna mchungaji Gulla Kimari kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na mchungaji Kimaro kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na wachungaji wachache kutoka dayosisi nyingine. Punga mkono wako pamoja nami. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji wengine ambao wametoka dayosisi Ya nje ya dayosisi hii, lakini ambao wameonyesha upendo wa kushirikiana pamoja nasi, lakini wengi ni kutoka kwenye dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Kwa maana nyingine sasa ninaomba kusema tuko wachungaji zaidi ya 20 ambao tutaendelea kutumika katika muda huu, na yale matatizo makubwa kabisa ya ndoa na wale ambao wamepita kwenye kipindi kigumu cha ndoa, yani matatizo makubwa ya ndoa, tunajaribu kuendelea kuwasiliana na mchungaji George Fupe, msaidizi wa askofu mstaafu. Mchungaji George Fupe, yeye ni mshauri mzuri sana wa masuala ya ndoa, ili kwamba awe jaji wetu wa mahakama ya rufaa. Tutakapoona tumeshindwa, tutapeleka kwa profesa bingwa wa ndoa mchungaji Fupe. Tupige makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya mchungaji George Fupe. Basi wakati wa sasa nitumie fursa hii kuwakaribisha tena na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote wachungaji, karibuni sana. Wakati huu sasa nitaomba kumleta kwenu mtumishi aliyeko zamu leo na kuomba ufike hapa Mwalimu James Kamera. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Kila mara mlisikia nikitambulisha hapa Emmanuel Kidago, Engineer Goodluck Mushi, Shemdoe, sijui na Emilian, na sasa nina mtoto mwingine. Huyu ni mpya. Yeye anaitwa Mwalimu James Kamera. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya utumishi wake na neema ya Mungu iliyoko ndani yake. Yeye ni mwalimu wa zamu hapa, na ninyi hamumfahamu, lakini namshukuru Mungu kwamba ameandaliwa kwa muda mrefu na ametumwa kwa kazi hii njema ya baraka. Kwa hiyo nimeingia leba na nimetoka na nimechomoka na kifaa kingine, na sijawahi kuzaa mapooza. Alafu mngepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Mungu akubariki sana dogo.
Makofi mazuri tena kwa Yesu. Unaweza ukafanya zaidi, makofi mazuri kwa Yesu. Tafadhali fungua pamoja nami Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10. Niruhusu nianze mstari wa 46 kwa haraka nisome mpaka mstari wa 50. Marko mlango wa 10. Ninaomba nianze mstari wa 46 mpaka mstari wa 50. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea, na wengi wakamkemea, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Tafadhali jumlisha na kitabu cha Warumi mlango wa 3. Naomba nisome mstari wa 13 na wa 14. Warumi 3 13 na 14. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Koo lao ni kaburi wazi, sumu ndimi zao Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao. Lakini nataka sana mstari wa 14, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Tuombe. Mungu Baba uliye mtakatifu, wewe ambaye uweza na nguvu zi mikononi mwako, sante kwa asubuhi ya baraka uliotukusanya, na sante kwa uwepo wako na nguvu zako. Kwa unyenyekevu mwingi tunasema kwako, e Bwana, ya kwamba hata sasa umetusaidia, hata sasa mkono wako wenye nguvu umetuvusha na kututetea. Nasi tuko hapa maana tuna uhakika ya kwamba umeketisha jina lako mahali hapa, nasi tuna uhakika wa kukutana na haja za mioyo yetu. Nami nakusihi katika uweza na nguvu zako, kutana na kila mtoto wako aliyekanyaga kwenye madhabahu hii, kutana na haja yake, kutana na uhitaji wake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu mwingi nimshukuru Mungu aliyenipa tena neema ya kusimama kwenye madhabahu hii. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Dr. Kimaro, ambaye Mungu amekuwa akimtumia kuhakikisha ya kwamba kile ambacho amewekeza ndani yetu kinatokea na kuchanua. Mungu akubariki baba. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza kuzungumza juu ya Farao statement na ninaomba niendelee hapo. Nimesoma habari inayoshangaza kidogo ya kipofu ambaye alipata neema ya kutokea barabarani. Lakini sio tu neema ya kutokea barabarani, alipata neema ya kukutana na kitu alichoamini ya kwamba kinamtoa kwenye hali aliyonayo na kwenda hatua nyingine. Na bahati mbaya hakujua ya kwamba wale wanaomtia moyo kila siku ndio watakaotumika kumzuia asipokee kile kilichoko mbele yake ambacho kinatakiwa kumsaidia kwenda hatua nyingine. Na aliuliza, hizi kelele ninazosikia ni za nini? Anaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. Na ndani yake anajua hapa ndipo hatua yangu ilipo. Nimeshapiga hatua ya kutoka nyumbani mpaka hapa. Yamkini niliomba watu wanishike mkono, wamenisogeza karibu na barabara. Na mimi naamini hapa ndipo muujiza ulio kamili unatokea. Ni kweli nimewahi kukutana na miujiza. Kuna watu walionipa chakula, kuna watu walionipa mavazi, kuna watu walionitunza kwa muda, lakini sasa ninatoka kwenye kiwango nilichonacho kwenda kwenye kiwango kingine. Ninatoka hatua nilionayo kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo anapaza sauti, Yesu, sihitaji kubaki hapa nilipo, tafadhali ni rehemu. Sihitaji kubaki hatua hii nilipo, tafadhali ni rehemu. Wale wale waliompa chakula jana, wale wale waliomshika mkono na kumketisha pale, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Wengi wakamkemea, wengi wakamkataza, wengi wakamzuia. Unatakiwa ubaki hapa, hatua yako mwisho ni hapa, mpaka wako mwisho ni hapa, hautakiwi usogee zaidi hapa. Nyamaza, kaa kimya, maana ukiendelea kuita ndio msaada unatokea. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Walichotafuta, walichojua, sauti inayotoka, neno analopigia kelele ndio linavuta muujiza wa yeye kutoka hatua aliyopo kwenda hatua nyingine. Waliobeba roho ya Farao, cha kwanza watakuzuia sauti yako isisikike kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, maana wanajua sumu ya maneno waliolisha kwenye moyo wako, sumu ya maneno waliowekeza kwenye maisha yako inakudumaza ubakie hapo ulipo. Lakini asante Yesu, hata kama watatuzuia ni kwa muda, tutapiga kelele tena, tutapiga kelele tena, tutapiga kelele tena, tutapiga kelele tena. Hatutanyamaza mpaka tuambiwe msogezeni karibu yangu. Mwambie mwenzako sintanyamaza. Waambie watu wawili watatu, sintanyamaza. Nilichokuwa ninashangaa ni namna ambavyo kwenye midomo yao kulikuwa kumejaa sumu ya kuhakikisha Bartimayo hasogei tena. Hapa ndio imetosha, usiende mbali. Ni kweli unaweza kutoka nyumbani kuja barabarani, Hapa ndio mwisho wako. Ni kweli tuweza kukusaidia kutoka huko kuja hapa. Hapa ndio mwisho wako. Usisogee zaidi ya hapa, usiende zaidi ya hapa. Asante Yesu ya kwamba kuna neno la kwako bado. Asante Yesu ya kwamba kuna neno la kwako bado, na nina uhakika neno la kwako Yesu halitaniacha barabarani na vazi langu. Nina uhakika neno la kwako halitaniacha na vazi langu. Nitaondoka mbele ya macho yao. Oh, hujanielewa ninachosema. Moja ya tabia za watu waliobeba hiyo roho ya Farao ni kuhakikisha kila unapotafuta msaada wanakurudisha chini, usikutane nao. Ni kuhakikisha kila ulipo na kiu ya kusogea wanainyamazisha hiyo kiu. Saa nyingine wanaweza wakawa watu unaofikiri wanakupa mkono wa shirika, na ili nishangaza kwa sababu anapoambiwa mleteni kwangu, wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza ndio walimwambia jipe moyo, anakuita. Jipe moyo, anakuita. Jamani, nyinyi si ndio mliokuwa mnaniambia kuna saa sumu inaondoka, kuna saa sumu inashindwa kufanya kazi, kuna saa sumu inafika mwisho, kuna saa sumu inashindwa kuendelea. Na ikifika hapo, hata Farao mwenyewe alisema nawapa ruksa mwende sasa. Farao mwenyewe alisema, niko hapa kukuambia acha Yesu aingilie kati, acha Yesu aingilie kati. Waliokuambia nyamaza waseme nenda, anakuita, nenda, anakuita, nenda, anakuita, nenda, anakuita. Kama unanielewa ungepiga kelele yako nzuri kwa Yesu aliye hai, kwa Yesu aliye hai. Ungepiga kelele yako nzuri. Iambie nafsi yako, kuna maneno nimelishwa yaliyoniweka chini, lakini leo ninayaacha msalabani. Kuna maneno ya kikuzimu, kuna maneno ya kifarao ambayo yamezuia hatua zangu, yamezuia kuinuka. Kila nikitaka kunyanyuka yananikandamizia chini, kila nikitaka kunyanyuka yananirudisha nyuma. Niko hapa kunyanyuka tena, niko hapa kunyanyuka tena, niko hapa kunyanyuka tena. Ninacheua sumu iliyoachiliwa kwa maneno, ninacheua sumu iliyowekwa. No, no, no. Wataalamu kuna saa wanasema maziwa yanatibu sumu iliyoingizwa mwilini. Niko hapa kukuambia kuna maziwa yanayoitwa Kristo Yesu, yakiingia kwenye mwili lazima sumu iondoke, unyanyuke tena, unyanyuke tena. Mwambie jirani yako, ita kwa nguvu zaidi. Mwambie jirani yako, ita kwa nguvu zaidi. Hata kama wamekuambia nyamaza, ita tena. Hata kama wamekuzuia, ita tena. Kuna watu ukianza kuomba watakuuliza, kwa nini unaendelea tu kuombaomba? Nyamaza, si unaona umebaki hapa? Nyamaza, unaendelea kuomba mpaka lini? Mbona hakusikii? Nyamaza, yuko busy. No, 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 no. Yesu anatafuta uite tena. Yesu anatafuta uite tena. Anataka kujua kiu na kiwango cha uhitaji ulio nao. Anataka kujua shauku ya moyo wako ya kukutana na haja yake. Ita tena, ita tena, ita tena, ita tena. Wakikuambia nyamaza, iwe kama ndio kitu kinachochochea ndani yako. Nyamaza yako inyanyue kiu yako zaidi. Nyamaza yao inyanyue mori wako zaidi, ili umtafute kwa bidii. Niko hapa kukuambia ita tena. Mwambie jirani yako ita tena. Mwite Yesu tena, mwite Yesu tena. Wakikwambia nyamaza, jua wamelishwa sumu, jua wana sumu kwenye midomo yao. Hawakuambii nyamaza kwa sababu wana mpango wa kuendelea kukusaidia. Wanakuambia nyamaza kwa sababu mstari wao waliochora wanaona ukiendelea kuita unauvuka, wanaona ukiendelea kuita unapita hapo, wanaona ukiendelea kuita unatokea hatua nyingine. Hawakuambii nyamaza kwa sababu wana mpango wa kukuvusha. Wanakuambia nyamaza kwa sababu wanatamani na wanafurahia kukuona jinsi ulivyo. Yesu anapita kwenye njia mwezi huu na wiki hii. Yesu anapita kwenye njia. Yesu anapita kwenye njia. Yesu anapita pia. Acha walionileta wakiwa wamenishika mkono wanirudishe nyumbani nikiwa ninaona ninawaongoza mimi, ninawaongoza mimi.
Inawezekana hujanielewa. Kuna walionileta barabarani asubuhi, hawajui kama nitarudi nikiwa sio yule. Acha jioni ninaporudi niwaambie, na hii njia tulipita, na hii hatua tulikanyaga, na hapa tulitakiwa tukanyage tena. Kwa nini nimekutana na Mnazareti kwenye barabara yangu? Kama unanielewa, piga kelele yako nzuri kwa Yesu aliye hai. Piga kelele yako nzuri kwa Yesu aliye hai. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Kuzimu inachokifanya huwekeza sumu kwenye midomo ya watu muhimu sana, ambao saa nyingine unafikiri watakutia moyo, watakusaidia uende unakotakiwa kwenda. Inawekeza sumu kwenye ndimi zao, sumu ambayo kila ikiachiliwa kwako, kama ulikuwa umenyanyua mguu unaurudisha chini. Kila ikiachiliwa kwako, kama kuna wazo lilikuwa limekuja, linakufa na kurudi chini. Sumu ambayo inachakaza roho yako, inaondoa kiu ya kuendelea, inakuwekea kiu ya kubaki ulivyo. Kuzimu inaandaa watu ambao watakusaidia ubaki jinsi ulivyo. Hatua zako zisinyanyuke mchana, zisinyanyuke usiku. Na wanaweza wakakufariji, lakini wakakufariji kwenye hali ulio nayo. Nisikilize vizuri. Mfariji yoyote anayekusaidia ubaki na hali ulio nayo, mkimbie mapema. Ni mtu aliyebeba roho ya Farao. Anaweza akakupa nyama leo ukala, lakini kesho akaongeza namba ya matofali ya kufyetua. Ni rahisi ukafikiri anakusaidia. Kwa nini anakupa nyama kwenye sufuria? Biblia haisemi ni special, ni makombo yaliyobaki ili ufurahie nyama chache kwenye sufuria, usahau Kanani iliyobeba maziwa na asali. Tuko hapa kusema hatutabakia kwenye sufuria, hatutabakia kwenye nyama chache. Hata kama Farao anatufariji, hata kama Farao anatutia moyo, tunajua kabisa hii sio nia yake ili tubakie tulipo. Hii sio nia yake, huu ni uongo wa adui. Bado tutanyanyuka tena, bado tutanyanyuka tena, bado tutanyanyuka, bado tutanyanyuka. Hatutabaki na faraja ya Farao, hatutabaki na faraja ya Farao. Hata akituambia jangwani mnaenda kufa, tutamwambia Mungu wetu anayo mana kwa ajili yetu, anayo maji kwa ajili yetu. Hatufii jangwani. Kituo cha kwanza ni jangwani, lakini kuna kituo tunachokitazama kinachoitwa Kanani, kinachoitwa Kanani, kinachoitwa Kanani. Nisikilize, hatutafia njiani, hatutabaki njiani. Hata kama kuna faraja ya wakina Farao hatutaisikiliza, maana imebeba sumu ya kutuketisha, imebeba sumu ya kutunyamazisha. Faraja ya wakina Farao haina maana yoyote kwenye maisha yetu. Hata wakituambia jitie moyo, hawatuambii kwa sababu wametusaidia, wanatuambia kwa sababu tumevuka mipaka waliotuchorea, wanatuambia kwa sababu tumevuka hatua walizotuwekea. Sauti yetu imekuwa kubwa kuliko sauti yao. Sauti ya kusema nyamaza imekuwa ndogo kuliko sauti zetu za kupiga kelele. Yesu turehemu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mwambie mwenzako ita tena. Mwambie mwenzako ita tena. Waliokuambia nyamaza ni wengi. Ita tena, ita tena, ita tena, ita tena. Usikubali ile sumu ikuvuruge. Ita tena. Usikubali ile sumu ikuondoe kwenye lengo. Ita tena. Ngoja tuite tena asubuhi ya leo. Yesu ingilia kati. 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 Yesu tunakuomba kwenye madhabahu hii, Tumesikia sauti nyingi za Farao, tumesikia sauti nyingi za kuzimu, tumesikia sauti nyingi za kipepo, tumesikia sauti nyingi za kichawi, za nguvu za giza zilizochora mipaka, zilizochora ya kwamba usivuke hapa, usiendelee zaidi ya hapa. Na tunaponyanyuka, kuna sauti nyuma zinazosema nyamaza, kuna sauti zinazosema nyamaza. Yesu, tunasubiri sauti yako kwenye hii madhabahu, tunasubiri sauti yako, tunasubiri sauti yako. Wewe uliyesema mwiteni, wewe uliyesema mwiteni, wewe uliyesema mwiteni, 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 mwiteni avuke alipokaa, mwiteni hatua zake zinyanyuke, mwiteni macho yake yaone tofauti na anavyoona. Mwiteni, mwiteni, mwiteni. Ninakusihi asubuhi ya leo, kila ambaye kuna sumu ya maneno iliyoingia ndani yake, kuna sumu ya maneno iliyoachiliwa, amekutana na watu ambao wamebeba roho ya Farao, wamebeba roho ya Farao, wamebeba hiyo roho, wamezungumza juu yake, wametamka juu yake, hautaenda mbali, usinyanyuke hapa, kaa chini, nyamaza. Wametamka juu yake, wametamka kwenye nafsi yake. Bwana, tunasogea, Bwana, tunaisogelea madhabahu yako na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Maandiko yanasema katika Agano la Kale hakuna kilichotakasika pasipo damu, na ndivyo ilivyo kwenye Agano Jipya, ya kwamba umetupa damu yako, umetupa damu yako. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Yesu, ingilia kati, ingilia kati kila sumu iliyoingia, kila sumu iliyoingia kwenye moyo wake, kwenye moyo wake, kwenye moyo wake, kwenye moyo wake, sumu ya maneno iliyoachiliwa, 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 sumu ya maneno. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila sumu, kila sumu, sumu za maneno, kipepo yaliyozungumzwa, ya kichawi yaliyozungumzwa, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu. Tapika hiyo sumu, tapika hiyo sumu, tapika hiyo sumu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Sumu iliyozuilia hatua zako, sumu iliyokuketisha chini, sumu iliyokuweka chini, sumu iliyozuia kunyanyuka kwako, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu hii. Tunaiachilia damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita na nguvu za giza. Mapepo mlioshikilia hayo maneno, mizimu mnaodhibitisha hayo maneno, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita.
Jehova, ni asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu wewe ulimuita ukamuinua tena yule aliyeachwa, na asante kwa sababu asubuhi ya leo mkono wako wenye huruma unawainua watoto wako kwa namna ya tofauti na ya pekee mno. Asante kwa ajili ya siku ya leo na asante kwa ajili ya asubuhi hii. Ninawaombea watoto wako, wengine wanaondoka kwenda makazini na wengine wanaenda mahali mahali. Baba, ninaomba uwalinde, uwatunze, uso wako utangulie kuvuka mbele za watoto wako. Ninaiombea wiki hii ikawe wiki ya baraka, likawe juma la neema, malango ya watoto wako yakawe wazi daima na kufunguliwa. Ninawaombea hata wale ambao wanapeleka applications mbalimbali za kazi, wengine wanapeleka tenda, wengine wanasafiri ndani na nje ya nchi, wengine wanaenda kwenye interview za kazi. Ninawavika neema na kibali. Wengine wamesubiria kuitwa kazini kwa muda mrefu. Hii wiki ninaiombea, e Bwana, ikawe na majibu makubwa ya wale watoto wako. Asante kwa sababu ya rehema yako ya ajabu. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu sasa tunapozileta madhabahuni pako. Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka yetu, uturidhie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na wabariki watoto Wako tangu sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu akubariki sana mwanangu. Asante sana kwa ujumbe wa asubuhi ya leo, na tunakuomba tafadhali, neno litaendelea jioni. Huyu ni mwalimu, atapata nafasi ya kuweka msingi wa somo lake sana jioni. Asubuhi amehubiri kwa dakika 10 tu, lakini najua ya kwamba Bwana atatupa neema jioni kuendelea na somo hili zuri na la baraka. Mabibi na mabwana, ni wakati wa kumtolea Mungu wetu dhabihu na sadaka. Wewe uliyeko hapa unayetusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online, na wale watu ambao watapenda kuingia kwenye counseling, counseling inaanza saa 2 kamili, saa 2 kamili. Saa hizi wachungaji wanaenda kujipanga na wanaenda kwenye chumba cha gorofani upper room kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kujiandaa na huduma hii. Kwa hiyo wanaenda chumba cha gorofani kwa maombi kwenye faragha ya kichungaji. Baadaye wanakuja saa 2 kamili kila siku mpaka saa 12 jioni. Saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Ibada ya Evening Glory inapoanza, masifu ya jioni inapoanza, inakuwa ni mwisho mpaka Jumamosi, isipokuwa siku ya Jumapili. Na Mungu awabariki sana praise team wanapoimba wakati tunapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, na watakia siku njema. Enendeni mkauone mkono wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Bwana, unapozuru wengine, usinipite Bwana, unisikie unapozuru Bwana, mwite Yesu, ninaomba unisikie unapozuru Bwana, mwite Yesu, Yesu, ninaomba Bwana unapozuru wengine.
Wanabaki hapa eh? Wale ambao wamekuja kwa ajili ya Stroke and counseling watabaki hapa, wakae hapo na baadaye watahudumiwa. Tafadhali wale ambao wamekuja kwa ajili ya huduma ya kichungaji, ushauri na utunzaji kichungaji, wakae hapa, na wale wenye mahitaji wanahitaji kuombewa hapa kwa haraka, wangeshapiga magoti hapa na wachungaji wangewawekea mikono kwa haraka. Wale ambao wanaumwa wanahitaji maombi ya binafsi, unapiga tu magoti kwenye hiyo mito ya madhabahuni na unaweza kuombewa. Tafadhali